Bana, mix ni zaidi ya pesa. Number one song right now kwenye nchi since huu mwaka umeanza, kwa mujibu wa tafiti zinazojieleza na zinajiweka wazi kabisa, kwa mujibu wa numbers na kila kitu, basi ngoma ya Power ndo ngoma ambayo imekuwa na wasikilizaji wengi kwa maana ya kufuatiliwaji mwingi, ukizungumzia upande wa YouTube pale ndo balaa zaidi, na of course EP au album, kwa maana kwenye tuzo onekaga EP/album au vipi?
Ah, no man, no. Sasa hii lakini ni EP.
Ehe, sasa ya Mbosso ni EP Room number 3.
Room number 3, yeah. Yes.
Kusema za kweli chumba namba 3 kimekuwa na watu wengi tofauti na tulivyotegemea. Ghetto fulani la maajabu limekuwa. Kusema za kweli hakikutakiwa tena kuwa chumba namba 3. Lile nafikiri ni real estate namba 3. Manake limekuwa na vitu vingi sana big time. Au vipi washikaji zangu?
Sasa ni real estate number 3 ama room number 3, Power ni moja kati ya kazi ambayo inafanya poa sana kusema kweli, na naweza nikasema Mbosso anaweza kaishukuru hii akaweka hata kwenye sehemu zake za kumbukumbu hapo baadaye kutokana na makubwa ambayo Power imefanya.
For sure.
Sasa basi imeongezewa nguvu, sijui niseme sijui hiki ni kitu gani. Hivi unajua kuna Power Remix inakuja, eh?
Eh bana.
Ehe, ukipita kwenye page ya Mbosso utagundua hii remix itakuwa ni remix kubwa kuwahi kutokea kwa sababu kwanza ina makava matatu mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kuna cover la kwanza kupostiwa ilikuwa ni Power Remix na jamaa kutokea Rwanda anaitwa The Ben.
The Ben, bana The Ben mbaya huyo Rwanda huyo.
Ehe.
Si ndo ameimba ile ngoma na Wanachibwe?
No Tell me why.
Huyo jamaa mbaya sana huyo.
Ehe. Why, yule sasa ndo yuko kwenye hiyo cover ya kwanza.
Noma big time. Noma noma noma.
Cover ya pili iliyopostiwa na Mbosso mwenyewe na Khan Music HQ ni Power Remix, ambapo ndani kuna wasanii kutokea Tanzania, ambapo kuna Darassa, lakini pia kuna Billnass na kuna Gina Kowarawara.
Eh bwana G nako G wara wara kankala.
Tunaelewana? Cover la tatu la Power Remix ambalo pia limepostiwa na Mbosso ni Power Remix, lakini imehusishwa wasanii kutokea Kenya.
Kenya.
Ushaelewa eh? Akiwemo Beyonce na Khaligraph Jones.
Eh bana.
Nimejaribu kuwaza zitakuwa remix tatu au ni moja yenye kuhusisha wasanii wote ambao nimewataja, nikasema kwa nini teseke?
Na zote zimeandikwa midnight kwamba zinatoka usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo.
Saa 6 zote. Saa 6
Wa kuamkia kesho by the way, sio leo tena. Kwa sababu tarehe inapinduka saa 6 usiku, maana hapo inakuwa tarehe 21 tena.
Hivi inakuwa ni leo kesho saa 6 usiku. Kwani saa 6 usiku leo, saa 6 usiku kesho?
Kesho.
Lakini giza la leo au giza la kesho?
Saa 6 ya usiku ya leo ishapita. Naona na umeishiwa power. Saa 6 usiku ya leo ishapita.
Of course ni ya kesho.
Ya kesho ndio bado hatujaifikia. Kwa hiyo saa 6 usiku ya kesho. Kwa sababu ikishafika saa 6 kamili pale si tarehe zinabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo ni kesho.
Tukiona kihesabu hesabu tumebakisha masaa mangapi hapo tufikie saa 6 usiku wa kesho?
Sasa hivi ni saa 8. Kuna saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1 hadi saa 5, masaa 5, saa 8, saa 9, saa 10, 11, masaa kama 10 hivi.
Kufikia saa 6 usiku wa kesho? Hapana. Sasa hivi ni saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Of course.
Niko vizuri kwenye mahesabu, usicheze na mimi.
Uko vizuri.
Mimi nimesoma linear programming mjue.
Jamani ndo kwenye sana. Kwenye hesabu na
Mambo ya minimum and maximization. Vitu vidogo sana hivi mie.
kwa ada ukupoteza.
Ada ziko vizuri kabisa. Big time.
Sasa kama wewe ulikuwa unajiuliza kama haya makava matatu ni remix tatu ama ni moja lakini wasanii wote kwa pamoja, na unajiuliza, mimi pia nilikuwa najiuliza hivyo hivyo, nikaona isiwe taabu. Mbosso si mshikaji wetu.
Si ndio?
Mimi naomba nimpigie simu au mtaki.
King Khan.
Tumuulize.
Ala, atueleze.
Sasa hivi hapa tuambie kwamba hiki maana yake nini na cover tatu ni remix tatu ama ikoje? Sasa hivi nampigia hapa apokee, tupige naye story kupitia PB ya East Africa Radio, afu tuelewane vizuri. Mwanetu lazima tuambie.
Bwana Kirungi.
Kirungi kwenye line ni aje?
Halo,
Mambo vipi Mbosso?
shwari, uko poa?
Mimi niko poa ise. Febi hapa kutokea PB.
Niambie.
Afu uko live kaka.
Asante.
Sasa nilikuwa napiga story na Rich, lakini pia wasikilizaji wa Planet Bongo hapa kwamba tumeona cover tatu za remix ya Power. Kuna cover moja uko na The Ben, kuna cover nyingine uko na Khaligraph Jones pamoja na BN kutokea Kenya, na kuna cover ya Wabongo Jinako, Billnass pamoja na nani Darassa. Ushanielewa? Sisi tunatamani kufahamu kwanza kwa kuanzia tu ni remix Power tatu ama ni moja?
Ndio, ndio. Ni tatu hizo, ni nyimbo tatu tofauti, ndio maana zina cover tatu tofauti.
Okay. Why tatu?
Kwa sababu ni tatu, si hii ni room namba 3 au shasahau? Hamna, lengo ni kufanya wimbo uendelee kuishi, kwa sababu Mungu kajalia kwenye room namba 3 nyimbo zetu zimefanya vizuri, lakini pasi na uongo wala kupepesa macho, wimbo wa Power umekuwa wimbo mkubwa sana East Africa.
Sure thing.
Kwa hiyo ninachojaribu kufanya ni kufanya wimbo uendelee kuishi, ubaki sehemu kwa wimbo wangu wa kihistoria, hata kama kuna nyimbo zangu zilizowahi kutoka Basi inabidi nikisema, nikiwa naizungumzia Power naizungumzia kwa ukubwa, lakini pia kipindi nafanya project yangu ya Room Number 3 ni project yangu ya kwanza tangu nianze kufanya kazi chini ya yangu mimi mwenyewe.
All right. Sure.
Kwa hiyo ni project ambayo nilikuwa nataka niishibishe sana. Hii ni sehemu ya ramani ya mchoro ambao tulikuwa tumeuchora kwamba tutaanza hapa, tutaenda hapa, tutaenda hapa na tutaenda hapa.
Okay.
Kwa maana yake tulisema tutatoa audio, tutatoa video, tutatoa visualizer, tutatoa remix na tutatoa tena kama kuna remix nyingine zinakuja. Kama Power Remix bado haijaisha jamani. Mtegemee tu bado tutaendelea. Ndio kwanza tumeanza kutizi.
Alright. Na sehemu ya ramani ya mchoro wa kuhakikisha room number 3 inaendelea kuwa kubwa. Hawa wasanii ambao tumewaweka kwenye Power Remix za kwanza, kwa sababu umesema zitaendelea, walikuwepo ama walikuja baadaye?
Ndio. Hawakuwa kabla ya nyimbo kutoka. Yaani remix zimekuja baada ya nyimbo kutoka. Na Mungu amebariki zaidi, kumekuwa na idadi kubwa ya watu, naweza nikasema sorry, wasanii wengi ambao wanahitaji kufanya Power Remix, wakubwa, wengine kutoka nje. Kwa hiyo najaribu kufanya kadri ya kile ambacho nakiweza kuhakikisha nafanya nao, ikibidi hata wote.
Alright. Na hawa kwenye hii hatua ya kwanza ni wao waliomba ama kuna wengine ambao wewe ndio ulisuggest wakae?
Wengine niliwaomba mimi, niliwacheck na kila mtu nayemcheck alikuwa yuko willing kufanya. Yaani sasa hivi ukimwambia msanii unatakiwa utie verse kwenye Power Remix, akikatalia yeye mwenyewe msanii anaona kabisa, kweli jamani nikatae kufanya Power Remix, nitafanya remix wimbo gani?
Yeah.
Yeah. Kwa wengi wao niliwacheki na ilikuwa rahisi wao kulipokea very positive.
Unahisi Power ya kwanza itaendelea kuwa kubwa zaidi kuliko hizi remix, ama unahisi remix zitakuwa kubwa ama zote zitakuwa kubwa kwa pamoja?
Nadhani mimi labda hamjanielewa. Lengo la kutoa Power Remix sio ipi ikawe kubwa ipi ikawe ndogo. Lengo langu ni kufanya wimbo wangu wa Power uendelee kuishi. Ikibidi siku moja nikiwa nazungumza kwenye historia yangu ya mziki niseme na wimbo wangu unaishi, na wimbo wangu wa milele. Hilo ndo lengo. Kufanya wimbo kuwa mkubwa, mimi mwenyewe hata Power sikutegemea kama itakuwa kubwa.
Okay.
Ya wimbo wangu uliokuwa nategemea utakuwa mkubwa ni wimbo tofauti kabisa. Kwa hiyo wimbo kuwa mkubwa ni baraka tu za Mungu na mapenzi ya mashabiki. Nyimbo nyingi zinatoka nzuri na haziwi kubwa, na kuna nyimbo nyingi zinatoka mbaya na zinakuwa kubwa.
Sure thing.
Kwa wimbo ukiwa mkubwa sana haimaanishi kwamba nyimbo nyingine zilizotoka mbaya, au wengine wameimba nyimbo mbaya. Hapana, ni baraka tu za Mungu na mashabiki waliamua kuchagua huo kufanya, tunaupendelea huu yani.
Kwenye room number 3 ni upi ambao wewe ulikuwa unatarajia ndio utakuwa mkubwa kuliko nyenzake afu Power ikaja ikapindua?
Of course wimbo kama Merija, wimbo kama Nusu Saa ni nyimbo ambazo sio mimi, sehemu kubwa ya timu tulikuwa tunaamini ni nyimbo ambazo zinaenda kuwa kubwa sana sana Merija na Nusu Saa. Ukiangalia hata kwenye uthamani unaweza usione kama sio mtu wa mziki, lakini wimbo wa Nusu Saa ndio wimbo wenye thamani kubwa sana kuliko nyimbo zote za kwenye EP.
Alright, remix ambayo inahusisha wasanii kutoka Tanzania, tumeona hip hop ndio imetawala.
Ndio.
Why? Na watu wanasema kwa nini hakujatokea msanii mwingine ambaye yeye ni wa kuimba kama wewe, hip hop ndio imekaa pale ndani?
Kwa sababu lengo ni kutoa ya hip hop na kutoa ya kuimba.
Okay. Na kati ya hao wote watatu, Darassa lakini pia Jinako na Billnass, ehe, yupi ambaye ilikuwa rahisi sana kumapproach akae?
Na Billnass. Oh, mi uzuri hao wote rafiki zangu. Yaani hao mi rafiki zangu sana sana sana, tushafanya kazi. Kwa hiyo yani kwenye kupiga kwangu simu ilikuwa ni simu moja tu yani. Yaani kila nilomcheki hapo alikuwa ni hakukuwa na maelezo yani. Ni jambo la kifamilia zaidi. Darassa kila mtu anajua mimi na Darassa tushashirikiana, Billnass tushashirikiana. Jinako tuna nyimbo zipo ndani kibao yani ni kuzitoa tu. Kwa hiyo nilikuwa nimewacheki watu ambao najua hatuwezi kushindwana au kuchukua muda mrefu kwenye kuzungumza.
Alright, thank you for your time, na tunasubiri kuona video zake zitatoka ama zitaishia kwenye audio peke yake.
Wewe kula audio afu kuhusu video niachie mimi, shakaondoa.
Basi poa Mbosso.
Asante sana.
Shit.